Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kufanya marudio ya mtihani. Kumbuka mtihani huu ni nakala ambayo tuliweza kuianza hapo awali, tukaweza kujibu ama kufanya marudio kuanzia swali la kwanza hadi swali la tano. Basi wakati huu tutaweza kufanya marudio ya swali la sita hadi swali la tisa. Pale tuna kifungu, tutaweza kusoma kifungu na tujibu maswali, swali la sita, la saba, la nane na la tisa. Basi tukianza na maagizo, kumbuka nilieleza hapo awali kwamba ni vyema wakati ambapo unatarajia kujibu maswali, ni vyema uweze kuyasoma maagizo, uweze kuyafuata maagizo ambayo umepewa na mtahiniwa. Kwa hivyo nitaweza kusoma maagizo kabla ya kuanza kusoma kifungu. Ningependa uwe makini, manake baada ya kusoma, kumbuka tutajibu maswali. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali, swali la sita hadi la tisa. Basi nikianza kwa kusoma, mapato ni kitu ambacho mtu hupata baada ya kazi fulani. Je, unajua kuwa kuna njia mbalimbali za kujipatia mapato? Mzee Shawe, mwanakijiji cha Jitegemee, alizijua njia hizi. Alishiriki katika kilimo cha mboga na matunda ya kila aina. Pia alifuga kuku wa kutaga, beberu na mbarika na ng'ombe wa maziwa. Wote walipatikana katika kijishamba alichonunua kwa jasho lake. Mbali na hayo, aliweka akiba kutokana na shughuli zake za kilimo. Benki mbalimbali zilikubali kumpa mikopo ya kujiendeleza zaidi. Watu wengi walimbandika jina Karimu. Najua unastaajabu ni kwa nini. Yeye hakubagua kazi yoyote. Mara ungempata akisukuma mkokoteni alioita meli, akiwabebea wanakijiji mikungu ya ndizi, mboga na matunda hadi sokoni. Walimlipa kwa shughuli hiyo. Hata hivyo, waliokosa pesa aliwasaidia. Hebu tazama katika kijiji chako. Utawapata walimu, madaktari, polisi na wengineo hata katika sekta ya jua kali. Je, unajua kuwa wote hawa hufanya kazi hizo ili kujipatia riziki? Mwisho wa kifungu. Tukianza na swali letu la sita. Mzee Shawe aliishi wapi? Mzee Shawe aliishi wapi? Tumeelezewa sehemu ambayo mzee yule alikuwa anaishi. A, mjini Jitegemee, shamba lake mjini, kijiji cha Jitegemee, mbali na wanakijiji. Basi pale kwenye aya ya kwanza tumeelezwa kwamba Mzee Shawe alikuwa mwanakijiji wa Jitegemee. Kwa hivyo kijiji cha Jitegemee ambalo ni cha. Kisha swali letu la saba, kwa nini mzee huyo alipewa jina Karimu? Kwa nini mzee huyo alipewa jina Karimu? Aliwafaa waliokosa pesa, kuendesha meli, ba, cha, kusukuma mkokoteni, da, alibeba mikungu ya ndizi. Bila shaka neno Karimu linatokana na ukarimu. Kwa hivyo jibu sahihi pale litakuwa aliwafaa waliokosa pesa. Maanake tumeelezwa ya kwamba waliokosa pesa aliweza kuwasaidia. Neno kusaidia ni sawa na kufaa. Kwa hivyo jibu sahihi ni A, ambalo kwamba aliwafaa waliokosa pesa.
Waliokosa pesa. Kisha swali la 8. Neno kijishamba lina maana ya shamba lipi? Tuna neno kijishamba kutokana na ki, uanzilishi wake ni kijishamba, lina maana ya shamba lipi? A, shamba kubwa. B, lililolimwa. Cha, lenye matumizi mengi, au da, dogo. Basi pale bila shaka neno kijishamba manake ni kwamba ni shamba ambalo ni dogo, kijishamba. Kumbuka wastani wa kijishamba ni shamba, kisha udogo kijishamba. Basi kwenye ukubwa tutasema jishamba, ukubwa. Kwa hivyo jibu sahihi pale ni da, shamba dogo. Kisha swali letu la 9, kifungu hiki kinamhimiza msomaji kufanya nini? Kifungu hiki kinamhimiza msomaji kufanya nini? A, angojee kubahatika maishani. B, atafute njia ya kumletea mapato. Cha, atamani kufanya kazi za kuajiriwa. Da, ajue si rahisi kujipatia mapato. Kulingana na wewe ulivyoelewa kifungu hiki, je, kitahimiza mtu ambaye anasoma ama msomaji kama wewe kufanya nini? Pale bila shaka jibu sahihi la swali la 9 ni ba, ambalo kwamba atafute njia ya kumletea mapato. Atafute njia ya kumletea mapato. Atafute njia ya kumletea mapato na wala sio aongojee kubahatika maishani. La, atamani kufanya kazi za kuajiriwa. La, kazi ni kazi, yaweza kuwa ni kazi ambayo wewe mwenyewe umejiajiri, ama ajue si rahisi kujipatia mapato. La, jibu sahihi pale ni ba. Basi kufikia pale mwanafunzi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuendelea na marudio ya mtihani ya nakala ambayo tuliweza kuanza na swali la kwanza hadi swali la 5. Basi leo tumeweza kuendelea kuanzia swali la 6 hadi la 9. Usikose kuungana nasi manake tutaweza kuendelea na maswali ambayo yamesalia. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.